Huyu ndugu yetu asema kwamba kuna mwanamke ambaye kwamba mume wake amemwacha, lakini huyu mwanamke hakukaa eda. Je, mwanamke huyu akitaka kurudiwa kwa kuwa hakukaa eda ni lazima aende kwa kadhi ndiyo arudiwe, ama mwanamume tu anaweza kusema kwamba nimekurudia? Hapa kabla ya kuingia ndani zaidi, tungependa kunabihisha kwamba wanawake wengi wanasema kuwa mimi sikukaa eda na sasa tangu niachwe ni muda fulani, mimi sikukaa eda tangu niachwe ni miaka miwili, sikukaa eda na tangu niachwe ni mwaka mmoja. Hapa kuna kitu ambacho kwamba hakiingiani Kiswahili na sheria. Pengine baadhi ya wanawake ama hata wanaume pia wanaona kwamba eda, kukaa eda ni ukae ama utafute kiti ufanye nini, ukae. Hii kukaa eda haimaanishi kwamba kukaa bimaana aljulus ama to sit. Sio maana yake kwamba kukaa eda, maadamu kuna neno kukaa, basi yamaanisha kwamba kuna kitu, kwamba mwanamke lazima akae kama ni kitandani au ni akae kama ni kitini au akae jamvini. La, kukaa eda haimaanishi kukaa. Kukaa eda ambao kwamba Kiarabu ni al-idda. Tumesema katika darasa zetu mara nyingi, eda maana yake ni muda ambao mwanamke husubiri asiolewe ili aweze kupambanua kwamba kizazi chake kiko safi kutokamana na mwanamume aliyemwacha. Hiyo ni hikma moja katika hikma za eda. Na hikma ya pili ni muda ambao mwanamke hukaa kwa ajili ya ibada, kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameamrisha mwanamke anapoepukana na mume wake kwa njia yoyote ni lazima asubiri muda fulani. Hii huja pale mwanamke anaposema kwamba mimi ikiwa ni kukaa kwa ajili ya kujua mimi sina mimba ya huyu mume alioniacha, basi mimi tuko mbali naye kwa kiasi ya mwaka mzima, kwa hiyo mimi sina eda, twasema bado unalo. Kwa hiyo hikma ya tatu ni muda ambao kwamba mwanamke hukaa baada ya kufiliwa na mume wake kwa ajili ya huzuni, kumhuzunikia nani? Mume wake. Kwa hiyo ukija ukisema kwamba mimi nimeachwa lakini sikukaa eda, sasa wakati wa kuolewa nitaenda kwa kadhi ama nitafanya nini ama niambiwe tu nimerudiwa? Hayo maneno hayashikani. Kwa hiyo tupambanue hapa ili ipate kufahamika. Mwanamke ukiwa umeachwa na hukukaa nyumbani kama nyumbani, lakini hukuolewa, umeenda zako safari zote, umeranga, haswa wewe ulipoachwa ndio umeanza kutembea na kusafiri, lakini maadamu wakati ulipokuwa ukitembea hukuolewa na muda wako tangu uachwe umekamilisha tohara ngapi? Tohara tatu. Wewe eda yako imefanya nini? Imeisha. Na je, mimi naambiwa kwamba nimekaa eda? Naam, wewe umekaa eda maadamu ulikaa kwa muda ambao umekamilisha tohara tatu na hukuolewa, wewe katika sheria waambiwa kwamba umefanya nini? Umekaa eda. Sasa twasikia kwamba ukiachwa lazima ukae nyumbani. Hayo ni masala mengine. Masala haya inwani yake malladhi yajibu ala almu'tadda, ni kitu gani ambacho kwamba ni wajibu kwa mwanamke aliyeachwa mwenye eda. Kwa mwanamke aliyeachwa ambaye yuko ndani ya eda, katika mambo ambayo kwamba ni lazima kuyafanya ni kukaa nyumbani, lakini sio kwamba kukaa nyumbani ndio kukaa eda. Sasa umekaa nyumbani, umeachwa, umekaa nyumbani na amekuja mume amemuoa, amekuoa siku ya pili na wewe hukutoka nyumbani, inakuwa umekaa eda. Kwa hiyo maana ya kukaa eda, ndugu yangu, ni kwamba umesubiri ule muda ambao kwamba tangu uachwe umekamilisha tohara tatu, kama ni wale wenye haidhi, wenye damu, umepata tohara tatu, hukuolewa mpaka umekamilisha, kisha ndio uolewe. Hii ndiyo maana ya kukaa eda. Kuambiwa kwamba hukukaa eda ni kwamba wewe hukusubiri, umeachwa siku ya pili umeolewa, wewe hukukaa eda. Hata kama umekaa nyumbani miaka miwili, wewe hukukaa eda. Kwa hiyo maana ya kukaa eda, ndugu zetu wanawake, msielewe kwamba maana ya kukaa eda ni kukaa nyumbani.
Naam, katika sheria za eda ni ukae nyumbani, ndio ukaambiwa ukiachwa eda rajia ni ukae pale pale kwa nani? Kwa mume wako, usende nje. Na mwanamke aliofiliwa akae nyumbani kwake pale pale alipo kwa muda wa miezi 4 na siku 10. Lakini kwamba mimi nimeachwa au mwanamke ameachwa hakukaa eda, sasa wakati wa kuolewa ataenda kwa kadhi ama mume atasema nimekuregelea. Hayo hayashikamani wewe kuolewa tena na kwamba umekaa eda na kwamba hukukaa eda. Kitu ambacho kwamba kiko hapa ni cha muhimu, mwanamke anapokuwa ameachwa na muda wake wa eda haujaisha, hafai kuolewa na mwanamume mwingine isipokuwa yule mume wake aliomuacha. Inapokuwa talaka imma ni moja ama ni mbili, hiyo inaitwa talaq raj'i ama idda raj'ia. Unapoachwa talaka moja au mbili, useme kwamba sikukaa eda, nikitaka kuolewa nitaenda kwa kadhi, hata ukaenda mbinguni, hata ukaenda kwa Jibrili pia, maadamu uko ndani ya eda, wewe hufai kuolewa na mume mwingine. Anayefaa kukuoa ni yule mume wako ambaye amekuacha talaka moja ama mbili na hujamaliza nini eda, afaa kukwambia nimekurudia. Lakini ikiwa huyo mume wako pia naye amekuacha talaka tatu, wakati wa eda wewe hakuna mwenye kukuozesha mume yoyote duniani, hata huyo mume wako aliyofanya nini, aliyekuacha. Haya ni muhimu sana yafahamike, ili tuweze kujua kwamba tunaoambiwa ni yapi na tunaoyafahamu ni yapi na tunaoyasema ni yapi. Kwa hiyo je, mimi ikiwa mwanamke ameachwa na hakukaa eda, akitaka kuolewa ataenda kwa kadhi? Haendi kwa kadhi, hata kwa Jibrili pia haendi. Maadamu wewe hujamaliza eda huwezi kuolewa. Ama mume afaa kumwambia mimi nimekurudia? Naam, ikiwa talaka ni moja ama ni mbili na hujamaliza eda, mume wako wa kusema nimekurudia, tayari umefanywa nini? Umerudiwa. Lakini talaka zikiwa ni tatu, hata mume wako aliyokuacha mtalaka wako hana namna ya kukuoa mpaka umalize eda yake, japokuwa hukukaa nyumbani, uko nje warandaranda ama warangaranga, lakini usiolewe mpaka haidhi tatu zipite, ikiwa ni wenye haidhi, ama miezi mitatu ipite inapokuwa wewe ni katika wanawake ambao kwamba hawapati haidhi. Nafikiri haya yako wazi. Kwa hiyo tumwambie huyu ndugu yetu kwa khulasa ni kwamba ikiwa mwanamke hakukaa eda, hata akaenda kwa kadhi pia hafai kuolewa maadamu yuko katika eda, na ndoa inayofungwa ndani ya eda haiswihi, na wanaofunga ndoa ndani ya eda kisha wakaenda wakalala ni zinaa, na watoto wanaopatikaniwa katika ndoa katika kitanda kama hicho ni watoto wa zinaa. Kwa hiyo mwanamke anapokuwa katika eda hakuna mwenye kumuozesha, hata kadhi hamuozeshi. Mwanamke anapokuwa katika eda rajia, imma ya talaka moja au ya talaka mbili, anayeweza kumrudia ni yule mume wake aliyomwacha, amwambie bwana, ana rajatuki, au mimi nimekurudia, au kwa lugha yote atakayopenda, ndio atakuwa amefanya nini? Amemrudia. Hakuna masala ya kwamba ikiwa sijamaliza eda au ikiwa sikukaa eda nitaenda kwa kadhi, ama ikiwa sikukaa eda mume anafaa kuniambia nimekurudia. Masala hayo hakuna. Ni kwamba mwanamke unapokuwa umeachwa ni lazima ukae eda, na tumesema maana ya kukaa eda si maana ya kukaa kitini wala kitandani. Maana ya kukaa eda ni usubiri muda wa tohara tatu au miezi mitatu ikiwa huna haidhi. Wallahu wa rasuluhu a'lam.